Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu unayenisikiliza na kutazama, ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako kwa usikivu wako wa pekee ambao umekubali kusikiliza na kutazama habari hii njema. Unajua, Mungu anapoleta ujumbe wake kwa mwanadamu, analeta kwa lengo la kuokoa. Kwa hiyo anapokupatia fursa kama hii ya kuweza kutazama habari njema, ni fursa yako ya kupiga hatua katika mahusiano yako binafsi na Mungu. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo wengine wakati fulani wamekosa, lakini wewe Mungu amekupatia neema hii ambayo ni neema iliyo ya bure kabisa ambayo anaitoa Mungu kupitia mwana wake Yesu Kristo. Ninatamani leo tuangalie habari ya imani, tujifunze kupitia imani, imani hii ya pekee, imani ya pekee sana. Basi kabla hatujaanza somo letu zuri la fupi, ni kualike tuweze kupata ombi. Tunasema asante Mungu wa mbinguni kwa sababu mapenzi yako yamekuwa ni mazuri sana katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya rafiki ambaye anatazama, asante kwa ajili yangu pia. Tunamwalika Roho yako Mtakatifu akatawale katika tafakari hii fupi, maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu. Amina. Katika tafakari ya leo tutaangalia katika kitabu kile cha Tito, Tito sura ile ya pili na mstari ule wa 13. Tito sura ya pili mstari wa 13, maandiko matakatifu yanasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Maneno haya yameandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo ambaye hapo mwanzo alijulikana kama Sauli, ambaye alifanya mambo makubwa sana na maovu, hata alikuwa anawaua watumishi wa Mungu. Lakini akiwa siku moja anatembea anaelekea Dameski, Mungu anambadilisha na anakutana na Paulo. Na baada ya kuwa Paulo amekutana na Mungu, historia yake ikabadilika. Unajua, hichi kitu kinanifundisha kwamba hakuna mwovu wa namna yote ambaye hawezi kubadilishwa na Mungu. Anapokutana na Mungu, Mungu ana uwezo wa kumbadilisha. Udhani ya kwamba yaweza kuwa unajiona kama wewe ni mwovu kiasi fulani, lakini yupo Mungu awezaye kubadilisha, ambaye alimbadilisha Paulo. Paulo ambaye alikuwa anawaua hata watendakazi wa Mungu, lakini alipokutana na mng'ao ule wa ajabu wa Yesu Kristo, Paulo alibadilika. Lakini alipobadilika sasa, Paulo akafanya kazi sana. Ukiangalia sehemu kubwa ya kitabu cha Agano Jipya kimechangiwa sana na uandishi wa Paulo. Hivi vitabu vyote, nyaraka zote za Filimoni, wa Korinto wa kwanza, wa Korinto wa pili, wa Thesalonike, wa Galatia, hizi zote ni nyaraka ambazo ziliandikwa na Paulo kwa nyakati tofauti tofauti, akitangaza habari njema za Mungu. Na ilifika wakati Paulo, kwa sababu ya kutangaza neno la Mungu, alihesabiwa kama mhalifu. Kwa hiyo wakati fulani alipelekwa jela na kuhukumiwa kama mhalifu, lakini Mungu, kwa mkono wa Mungu, Mungu alimtoa huko kutoka huko katika jela. Na katika moja kati ya nyaraka ambazo Paulo aliandika akiwa katika gereza ni pamoja na waraka huu wa Tito. Aliandikwa akiwa katika gereza. Wakati fulani aliwekwa katika gereza yeye pamoja na Sila, lakini Mungu alimtoa kwa mkono mkubwa sana. Kwa hiyo wakamchukua wakampeleka katika jela moja ya chini ambayo iko chini kabisa, chini ya ardhi, ambayo pia haishii hapo, ilikuwa na unyevu unyevu, ilikuwa iko chini kabisa, maana waliamini huko ndiko ambako Paulo labda angefia huko. Wakamweka katika gereza la hatari, gereza la chini lililo chini ya ardhi ndani kabisa. Na akiwa katika gereza hawezi kwenda huku wala kwenda huku, maana ni gereza lenye kubana na gereza lililo katika ardhi na gereza lenye unyevu unyevu kule chini, anashindwa hata namna ya kupumua vizuri. Lakini aliandika waraka huu wa Tito, na ukisoma nikitafakari fungu hili tulilolisoma linanipatia tafakari ya nje kabisa ya hiki anachokizungumza. Anasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kumbuka mtu huyu yupo kwenye shida sana, yupo kwenye hatari, yupo kwenye gereza la chini kabisa.
Hawezi kwenda huku, hawezi kwenda huku. Yupo mahali hapo amebanwa. Kifo anakiona mbele yake. Anaona hukumu, anaona kaburi, anaona mauti mbele yake. Lakini maneno anayoyatoa anasema, tunalitazama tumaini lenye baraka. Ingawa alikuwa katika hali ngumu, lakini tazamio lake hakuangalia kile anachokipitia kwa wakati ule. Anasema ya kwamba ninalitazamia, tukilitazamia tumaini lenye baraka na ya mafunuo ya Yesu Kristo. Rafiki yangu mpendwa, ipo ahadi kubwa sana ambayo watumishi wa Mungu zama zote wamekuwa wakiishikilia, ambayo hata katika hali zozote zile ziliwafanya waendelee kusimama imara. Ni habari za kuja kwa Yesu mara ya pili. Tumaini hili liliwafanya hata watu ambao walikuwa kwenye vifungo vya kunyongwa, hata watu ambao walikuwa kwenye shida ya magonjwa, hata watu ambao walikuwa katika hali ya kudharauliwa, walijiona bado wana nguvu kwa sababu lipo tumaini lenye baraka la kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Yesu Kristo anakuja. Katika hali tunazozipitia sasa hivi, hali za shida, hali za mateso, hali za magonjwa, hali za changamoto zitakomeshwa siku moja akija Kristo Yesu. Tutakapobadilishwa mwili huu wa kufa, tutakapobadilishwa na kuwekwa kutokufa. Paulo ndicho alichokuwa anakiangalia. Hakuwa bize kuangalia tatizo lake la wakati ule. Hakuwa bize kuangalia kifo kilichokuwa kinamkabili mbele yake. Hakuwa bize kuangalia gereza alilo nalo. Hakuwa bize kuangalia watesi wake. Hakuwa bize kuangalia shida na changamoto anazozipitia. Anasema ninalitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo. Ahadi hii ninapoitafakari binafsi inanipatia matumaini na nguvu. Ulimwengu tunaoishi sasa si wa kwetu tena. Makao yetu Baba amekwenda kuyaandaa. Liwe ni tumaini lako, liwe ni tumaini langu, ya kwamba Kristo Yesu anapokuja, anapofunuliwa katika mafunuo yenye utukufu, uwe na mahali pale katika nchi ile mpya. Kwa hiyo ndugu yangu, unapoangalia changamoto za sasa zisikufanye ukashindwa kutafakari habari ya mambo yajayo. Shetani amefanya watu wawe bize kuangalia wanachokipitia sasa kuliko kile ambacho kiko mbele. Lakini Paulo katika shida yake, katika dhiki yake, katika hali mbaya, anasema ninalitazama tumaini lenye baraka la mafunuo ya Yesu Kristo. Rafiki yangu, nikupendekezee uwe na tumaini hili katika moyo wako. Unapopitia kipindi cha kudharauliwa, unapopitia kipindi cha magonjwa, unapopitia kipindi cha mashaka na shida mbalimbali, shikilia ahadi hii ya kwamba Yesu Kristo anakuja. Jiandae kumpokea. Jiandae kuwa na mahali wakati Yesu Kristo akija. Hali za leo zisikufanye ukashindwa kuweka tumaini lako la ujio wa Kristo, wa Yesu Kristo mara ya pili. Paulo alikuwa na tumaini hili na alisimama imara. Nikuombee kwamba Mungu akutie moyo na akusimamishe imara katika jina la Yesu. Amina. Basi tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu umetupatia tumaini lenye baraka la kuja kwa Yesu Kristo. Ndicho ambacho ulimwengu wa leo unasubiri. Baba wa mbinguni, tusaidie, msaidie mtazamaji wangu aweze kujiandaa katika marejeo yako ya mara ya pili. Asante kwa sababu wewe ni mwema, utatenda hayo na kuzidi. Ni katika jina la Yesu. Amina.